Ndugu yangu Muislamu, elewa ikiwa kwamba wewe utashikamana kisawasawa na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi umeamka, umeswali swala ya jamaa, na ikawa swala ya jamaa hiyo ya alfajiri uliokuwa umeswali hali ya kuwa umeswali pamoja na imamu, basi wewe upo katika hifadhi ya Allah. Hawezi akaja mtu yoyote yule akakushika bega akesha eti sehemu zako za siri ziondoke, au jambo lako katika viungo ambavyo ameviweka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha eti kiungo chako kimoja kiondoke. Engezea hapo hapo kwamba wewe umeamka asubuhi ukawa umeswali swala jamaa, kadhalika vile vile ikawa wewe umekaa umeleta adhkari za asubuhi kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Vipi wewe una hofu ndugu yangu Muislamu? Vipi tawakuli yako inayumbishwa kiasi hichi na huna ile tawakuli ya kisasa ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Uko wapi wewe na aya hizi za Mola wako ambazo anazizungumza ndani ya Qur'ani kwamba Mtume anaambiwa qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allah anamwambia mtume wake, sema sisi halitotupata baya lolote lile, hautotupata msiba wote ule, illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameandika. Hizi ni itikadi ambazo zinaingizwa katika miji, ndugu zangu Waislamu, tuelewe. Hizi ni propaganda ambazo zinaingizwa katika miji ili kuondosha ile tawakuli ya waumini kumwelekea Allah na kujua kwamba yeye muumini hakuna litakalompata isipokuwa lile ambalo litakalokuwa Allah amemwandikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ijtamau, lau kwamba watu watakusanyika, ala an yadhurruka bishai'in lam yadhurruka illa ma qad kataba Allahu alayka. Mtume wa Allah ambaye ni mtume wangu mimi na ni mtume wako wewe, ikiwa aya huijui, hadithi za mtume hizi vile vile huzifahamu, basi zinduka ewe ndugu yangu Muislamu. Mtume anakwambia hata wakusanyike watu dunia nzima, akesha wakusudie kukuletea madhara wewe, si mtu mmoja tu labda amekuja akakushika bega, bali dunia nzima wakusanyike ili wakudhuru wewe, hawatoweza kukudhuru ndugu yangu Muislamu, illa ma kataba Allahu alayka, isipokuwa kwa kile ambacho Allah alichokuwa amekiandika juu yako. Sasa kama huamini aya ya Qur'ani, kama huamini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kuleta propaganda hizi tayari wanakuwa washafanikiwa katika propaganda zao, tayari washakutoa wewe katika imani yako sahihi ya kumwamini Allah kwamba yeye ndo mfanyaji wa kila kitu. Jiulize swali moja tu, kwani hiyo sehemu yako ya siri aliyoiweka ni binadamu au aliyoiweka ni Allah subhanahu wa ta'ala? Basi haitoweza kuondoka sehemu hiyo isipokuwa mpaka kwa idhini ya Allah jalla jalaluhu, ndiyo ambaye yeye alikuwa.